Karibu sana mwanamichezo kwenye exclusive za PMTV. Niko hapa Latifa Anafi, Amani Ndimbo nyuma ya kamera. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na Dominic Salamba, lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye, nataka nikupe promotion ya PMBet ambayo ni Daka Ndinga kupitia Super Royal Sports, ambapo kwenye wiki 6 za michuano ya kombe la dunia unakwenda kupata nafasi ya kushinda gari aina ya Toyota IST kila siku ya Ijumaa. Sasa cha kufanya, suka mikeka kadri unavyoweza ili uweze kuingia kwenye draw, kwa sababu maafisa 100 wa ubashiri wa mwanzo wataingia kwenye hiyo draw ambayo itakuwa ni automatic na mshindi ataweza kuondoka na gari aina ya IST. Kwa hiyo tembelea tovuti ya www.pmbet.co.tz. Karibu kwenye exclusive za PMTV. Dominic Salamba.
Ndio.
Habari?
Mimi niko vizuri, za kwako?
Mimi niko sawa sawa kabisa, sijui.
Hongera kwa ligi kumalizika.
Si tunapongezana sote?
Sasa mimi naweza kupa kwanza hongera kwa ligi kumalizika.
Asante sana.
Hongera kwa ubingwa.
Mie?
Sasa hii ni ligi yapi? Ya Tanzania bara.
Kwa maana ya kwetu sote.
Yeah.
Asante.
Jambo jema sana.
Sawa, hongera na wewe.
Na mimi nashukuru pia.
Umetusaidia kwenye mambo mengi, kwenye data, wapi kuna vuja, wapi kumeziba na mambo mengine kama haya.
Lakini mnakuwa mshukuru. Mnakuwa mshukuru.
Mimi si ndo nimekufikishia pongezi. Na sasa labda huko picha ya
Basi nashukuru kwa niaba ya wengine wengi. Kwa sababu ni miongoni mwa watu wa mwanzo ambao nilisema kwamba Yanga ataendelea kuwa bingwa kwa sababu hana timu ya kuweza kubata nayo bado. Lakini siku
Kwa kipindi ambacho hakuna ambaye anaamini.
Ambacho hakuna ambaye aliamini iko. Na ikaonekana kama pengine natumika na nafifisha ubora wa timu nyingine. Baadaye nikaja nikawaambia kwamba itafika hatua itaanza kutokea excuse na kushift burden, sikueleweka. Na sasa vyote vimetokea.
Lakini licha ya kwamba tayari Young Africans ndiye ambaye amekuwa bingwa kwa msimu huu, wapinzani wao ambao ni klabu ya Simba wanalia kilio kile ambacho kilitokea pale Zanzibari na bodi kuthibitisha kwamba ilikuwa ni goli, lakini mwamuzi aliweza kulikataa. Hiki ndio ambacho wanacholia nacho sana. Kuna hoja kwenye hili?
Kwanza Yanga mpinzani wake sio Simba kwa mimi ninavyofikiria.
Ni nani?
Yanga ana mpinzani wake sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi ukisema Simba na Yanga wana upinzani, mimi nakuwa sikuelewi. Hata mtoto mdogo ukianza kumuelezea akifuatilia atakushangaa kidogo kwamba
Kwa vigezo gani? Kwa sisi tunajua mpinzani wa Yanga ni klabu ya Simba.
Upinzani unatokana na nini?
Ndio mnakuwa kwenye race wote za ubingwa.
Ushindani. Sio race. Kama mimi nina pointi 200, wewe una pointi 10, wa pili ndio hapo kuna race sasa hapo. Sio unanielewa?
Tofauti ya alama 2.
Sasa, yeah, nataka kwa hiyo maana unapozungumzia upinzani, maana yake panakuwa pana ule ushindani unaokaribiana kwa asilimia kubwa, ndio maana ya upinzani. Mimi napata 90, wewe unapata 88, si ndio? Mimi nikiwa na 3, wewe unakuwa na 2. So mimi na 10, alafu wewe una 1, alafu kasema hao ni wapinzani. Yaani mimi nimefanya mtihani, mimi nimekuwa wa kwanza kwa kupata let's say na A, alafu wewe una C, ndio nafasi ya pili, alafu sio wapinzani. Sasa hivi Yanga ana mpinzani. Kwa sababu kama ukiangalia huyu Yanga ni ubingwa wa 32. Simba akiwa na ubingwa wa 22. Tofauti ya makombe 10. Na ukizungumzia makombe 10 unazungumzia miaka 10. Miaka 10. Yaani mtu anazaliwa kama ungeamua sasa ufanye consecutive mpaka anafikia miaka 10, ubingwa anachukua timu moja tu. Hapo hapawezi pakawa pana upinzani. Leo unapozungumzia ni zaidi ya misimu mitatu Simba haijapata ushindi wowote wa kwenye ligi dhidi ya Yanga. Zaidi ya misimu mitatu. Hapa hapawezi pakawa pana upinzani. Unaelewa ninachokizungumza? Hapawezi kuwa na upinzani. Kwa hiyo mimi sioni kwamba Simba ni mpinzani wa Yanga. Leo hii Yanga ikiwa bora inachukua ubingwa. Yanga ikiwa haiko bora, ikiwa mbovu, bado inachukua ubingwa. Hasa Yanga na mpinzani wake ni nani?
Kwa hiyo hawa waliopo tunawatambua kwa jina gani?
Washindani tu wa kawaida.
Sio
Yani leo hii hakuna utofauti wote. Kama kuna timu, yani kama leo hii ama tofauti kati ya Simba akiwa anacheza na Mtibwa na timu nyingine. Kwa hiyo kuna Yanga alafu kuna timu nyingine hapa ndio zinafuatia zote. Lakini sio Yanga na Simba.
Kwa sababu ya Kwa sababu tu Yanga anakosa
Anakosa kipimo cha mtu wa kumbata. Kwa sababu kama ukiangalia in real sense msimu Yanga hakuwa na timu bora ukikompea na wao wenyewe misimu iliyopita. Yaani timu zao zote ilikuwa timu yao ni mbovu katika msimu huu. Haikuwa na machaguo mengi katika msimu huu. Ilikuwa wachezaji wake wengi walikuwa wako hawana viwango vizuri Katika msimu huu imefanya mabadiliko makubwa sana ya kimbinu na kimakocha katika msimu huu, lakini still anachukua ubingwa akiwa na tofauti ya alama 2, ikiwa ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, sawa, ikiwa timu ambayo imefunga magoli machache. Sio, unanielewa sijui? Sasa yaani hiyo ndio tunamzungumzia, kelele kesi zinapigwa, wameshuka kiwango, afu ona iko anakwenda kuchukua bingwa akiwa na goal difference ya goli 19. Alafu tunaniambia hao ni wapinzani. Hakuna. Kwa hiyo nataka kidogo nikuweke sawa hapo. Hawa sio wapinzani.
Sawa, kuna jambo ambalo liko mbele hapa kwa maana ya fainali ya michuano ya CRDB Simba dhidi ya Azam FC. Unaona kuna haja ya kuchukua waamuzi kutoka mataifa mengine kulingana na malalamiko ya waamuzi ambao yapo hapa Tanzania?
Yaani sense ni ipi ya kuchukua waamuzi kutoka nje?
Kesi zipo kwamba anahitajika mwamuzi kutoka nje ili achezeshe.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho wakati mwingine watu wenu wanakuwa hawakisemi. Yaani kuna kitu kinatengenezwa ili kuweza kuhamisha mzigo wa lawama. Nitumie lugha ya Kiswahili. Yaani kuna watu ni mastermind wazuri. Ukiangalia anguko la Simba lilianzia Simba baada ya kufungwa magoli 5 dhidi ya Yanga. 5-1 ile mechi. Lakini from there Simba walikuja na njia mbadala ya kuweza kuwa contain mashabiki wao. Wakaanza kutumia excuse na kushift baadaye. Ile mechi ilipoisha tu wakampa mzigo wa lawama Manula. Nakuuliza wewe, kairudia ile mechi. Ni goli gani ambalo Manula alifungisha katika ile mechi? Wewe ni mtu wa mpira, unafuatilia mpira, kakae kafungue TV angalia ile mechi ya goli 5. Goli gani ambalo sema goli hili hapa hili Manula alifungisha?
Kwa kweli mimi sifahamu lipi la kufungisha.
Hakuna. Kwa nini? Kwa hiyo ilikuwa ni namna tu ya kutaka kuhamisha, ionekana kwamba sisi Yanga sio bora, isipokuwa kuna kitu kimefanyika kingine, Manula kaachia. Na bahati nzuri mashabiki wao wengi wameshavaa huo mtego. Kwa hiyo kwenye kila msimu kinatafutwa kitu. Ikaenda tukaambiwa Kevin Kijili, mara kipa wao yule Kamala akaitwa mara 5 si mara ngapi. Yaani kwenye kila kitu, yaani kila siku ya kitu kina ikaja waamuzi wanapenda sana Yanga, tutafute waamuzi kutoka nje. Ikaja mechi ya maamuzi, waamuzi wakatoka Egypt, bado mtu akafungwa 2-0 fresh. Kwa hiyo kinachofanyika ni kuhamisha mzigo wa lawama uende sehemu nyingine, na ndio ambacho kitawafanya wachelewe kuja kupata nguvu ya kurudi kwenye upinzani na Yanga, kwa sababu kila siku utakuwa unaona kwamba unajua, mpaka siku ukiangalia, ukifanya kwanza critical analysis, Simba wana mapungufu mengi ya kiuchezaji, lakini hawatapata nafasi ya kuyafanyia kazi kwa sababu washaaminishwa kwamba ubingwa huu tumekosa kwa sababu tu mechi ya Zanzibar. Nikuulize kitu kimoja, mpaka ubingwa unafikiwa Simba ampoteza alama ngapi? 17, Yanga 15. Hiyo mechi ambayo wanaizungumza ya Zanzibar, si ndio? Kwamba walikuwa wamenyongwa na baadaye wakasema ni mamlaka, bila kujua kwamba anayetoa maamuzi wakati. Lakini pia ndio mechi hiyo pekee ambayo walipoteza Simba. Kumbuka mechi ya Yanga na TRA ya kule Arusha, uliangalia mechi? Mwanengo alifunga goli, clear goal, alikuwa offside. Lakini mwamuzi pembeni akasema ni offside. Yanga akapata alama ngapi? Uliwasikia Yanga wakipiga kelele? Mechi ya juzi ya FA ambayo inampeleka Azam katika hatua finali, ilifungwa goli na Depo. Haikuwa offside. Goli ambayo kimsingi itakuwa ile 3-3, pengine ndio kwenye penalty. Ulisikia Yanga wanaanza vikao vya kulalamika kwamba tumenyongwa. Mpira wakati mwingine una matokeo ya kushangaza. Yanga alifunga goli dhidi ya Mamelodi, wakalikataa, lakini baadaye rais wa CAF alikiri kwamba yeye akiangalia ile ni nini? Ni goli halali. Ulisikia Yanga wakiwa wanadai kwamba sasa sisi tumekosa leo kufika nusu finali kwa sababu havipo. Wakati mwingine mpira una matokeo yake. Kwa hiyo hii yote ni kutafuta scenario. Ingekuwa pengine Simba hajapoteza mchezo wowote ule wa ligi, hajatoka sare, alafu pengine ndo akaja akatoka ile sare ikamnyima ubingwa, akasema pengine walikuwa na hoja. Katoka sare na Pamba, sio na timu gani kote. Huko kote kwa angeshinda. Leo pangopa na alama 2. Kwa hiyo ni story ambazo zinatengenezwa ili kuhalalisha story ambazo hazina msingi wote. Kikubwa ni kwamba wanazidiwa ubora hasa katika eneo la kusajili wachezaji. Hilo ndio la kulifanyia kazi. Wakae chini waangalie wenzao wamewazidi wapi.
Kipindi ambacho Simba anachukua bingwa mara 4 mfululizo, sawa? Simba ilikuwa bora kwa usajili. Wewe kuna mchukua sijui Jafari nani sijui, huko wenzako wana kina Lalibwali wana kina Kade, nani sijui nani yule Kagere. Ilikuwa ni ubora tu kina Chama. Iko hivyo, ukiwa bora katika piki uta dominate. Zilikuwa mechi za Yanga, wakasema Yanga wanakamiwa. Simba akija anashinda goli 4 kwa sababu wewe Yanga na timu nyingine mnafanana ubora. Kwa hiyo mechi lazima iwe ngumu, mnawiana. Leo haiwezekani hapo unashinda kuzungumza tu. Wewe uwezo ukasema unamwacha Maduseni unamchukua Mligo. Yaani atoke Maduseni umchukue Mligo au umchukue Nixon Kibabage. Mnaenda mnamkuza ili na bahati nzuri mnaenda mpo vizuri media mnamtengeneza aweze kubato. Unamwacha leo beki yule wa ameenda alikuwa nani yule Chemaloni, unakwenda kumchukua sio beki gani sijui yuko. Unamleta pale, unamwacha Fabrice Ngoma unakwenda kumchukua Kante. Havimachi, ila kwa sababu kuna nguvu ya media nyuma imekaa, inaweza ikapaka rangi, ikaonekana mtu amepiga makeup hivyo. Lakini kiukweli ni kwamba mapungufu yao yapo kwenye eneo la wachezaji. Wachezaji wengi walionao quality yao ni ya kawaida.
Sawa, nani ambaye unampa nafasi kubwa zaidi kwenye hii fainali, Simba ama Azam FC?
Simba wanalalamika sana. Washaanza kulalamika kwa mashabiki wao. Mara Pemba mbali. Yaani wanalia sana. Pemba mbali. Yaani haya yote ninayokuambia maana tayari wanaanza kujiandaa. Ikitokea wamefungwa hawatakubali ubora wa Azam tena. Na ndio kosa walifanya hilo. Hawatakubali, wasema unaona tulipelekwa Gombani. Kwanza mbali. Hapana. Nilishakwambia kiukweli ukweli katika msimu huu timu ambayo ilikuwa inatakiwa kuweza kuwa bingwa kiukweli ukweli, kama ungekuwa na wana wako very serious, Azam wana timu bora kuliko Simba na Yanga katika msimu huu nazungumzia. Yaani msimu huu ambao umeisha, Azam wana timu bora kuliko Simba na Yanga kwa maana ya timu, lakini wanakosa ile internal motivations ya kuweza kupambana, wanakosa nguvu ya mashabiki wakati mwingine, wanakosa kujitoa. Hiyo ndio ambacho inaweka utofauti miaka yote kati ya Azam na hizi timu nyingine. Kwa hiyo if all factors remain constant, Simba hana timu ya kubatwa na Azam kama ambavyo Yanga timu hiyo pia hana. Si unanielewa sijui? Lakini kwa sababu ya ile msukumo wa ndani, ile pressure ya nje ya uwanja, bado naiona Simba ikiwa na nafasi ya kuchukua ubingwa. Sasa tumeelewa vizuri hapo.
Tutoke huko kwenye fainali, turudi ligi imeisha sasa hivi, mambo ambayo yanaendelea ni tetesi za usajili na mambo mengine kama hayo, japo bado dirisha halijafunguliwa. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kuna taarifa pengine Prince Mpumelelo Dube asiwepo kwa msimu wa 2026-27, lakini pia japo uongozi wa klabu ya Young Africans haujathibitisha, Aziz Stefan Kie anatajwa kurudi kwenye mitaa ile ya Twiga na Jangwani pale. Kwa hizi tetesi jinsi zilivyo zitakwenda kuinufaisha hivi vipi klabu ya Yanga?
Nafikiri nilizungumza kwamba msimu huu ambao unakwenda kuwa kwanza, msimu uliopita kama nilivyozungumza, Yanga alikuwa katika ubora na ilichangiwa na vitu vikubwa viwili. Sajili zao hazikuweza kulipa, lakini pia na uchaguzi wao wa Mwalimu Folz uliwaangusha sana kama kocha mkuu wa timu, uliwaangusha na ukapeleka sehemu ambayo sio, ikawa lazimu waweze kurudi back tena nyuma. Lakini kwa hiyo msimu huu Yanga wanakwenda kufanya usajili mkubwa ambao una faida wakati mwingine na hasara. Unapokwenda kureshuffle sehemu kubwa ya timu, itakuwa makini sana kuendana na muda na kupata mwalimu ambaye atakuwa ni mwepesi kuweza kuunganisha kwa haraka, kwa sababu ni kama timu yao Yanga ilikuwa imefikia mwisho. Yaani Yanga ndio hapa ndio imefikia hatua ya juu ya climax. Ukiendelea kuiacha maana inaporomoka chini. Unaona, ukiangalia ubora wao umeshuka, lakini kwa sababu walikuwa na gepo kubwa la ubora na timu nyingine, bado wameweza kuchukua bingwa. Kuna siku naandika kwamba kama ungeongeza mechi nyingine 5, pengine mambo yangekuwa yako tofauti, kwa sababu washachoka watu wale wale wakina Mudathiri, wakina Maxi, au inapo kwenye piki, yani hawezi kutaka kitu kingine kipya. Kwa hiyo itawalazimu wafanye reshuffle, na wanaweza wakaacha wachezaji ambao watabaki nao wa kigeni hawatazidi watano. Nishazungumza Diarra, nani Diarra, Maxi, Duke na Yao Kouassi na OKELLO.
Wengine
Hawa ndio wanasema kubaki kwenye klabu ya Yanga.
watasalia. Wengine saba wote.
Inabidi waondoke. Na naona na hapa ni kwa sababu tu, lakini kama ngoma ndio unaniuliza kama wataka kufanya kiuziki kimataifa, maana hapa walikuwa wanabaki wachezaji watatu tu. Diarra, Yao Kouassi na OKELLO, kwa sababu ni kijana mdogo. Ila kutokana na mambo ya kisajili huwezi ukachukua wachezaji wote. Kwa hiyo sehemu kubwa wanakwenda kufanya reshuffle. Kwa hiyo kama kina Dube mkataba wake umekwisha. Kimsingi ni mchezaji mzuri, huwezi kumvunjia heshima.
Amewasaidia Yanga, anaweza kupatia magoli 10, 15, jumla magoli 20 na assist zake, lakini ni kwenye ligi. Ikija kimataifa hawezi kupata kitu kikubwa.
Kwa ni sahihi kuondoka kwa Na kurejea kwa Stephane Aziz Ki.
Very perfect. Very perfect. Aziz Ki anarejea kwa sababu kubwa, kwa vitu vikubwa viwili au vitatu. Kwanza naweza kusema ni kibiashara. Amekuwa ni kipenzi. Hizi timu watu wanaweka fedha. Na wakati mwingine lazima ufanye brand iweze kuwa much more visible, watu waweze ana mapenzi na Watanzania. Lakini pia aliondoka akiwa bado ana kitu cha kufanya, bado alikuwa na kiwango. Lakini mimi ungeniuliza kwamba Aziz Ki ni muhimu abaki au asibaki, mimi ningesema asibaki. Kama real meaning kutaka timu ambayo inakwenda kutafuta njia ya mafanikio. Sio, unanielewa? Lakini kwa mazingira aliyotengeneza, mapenzi alichofanya kwenye klabu, anarudi kwenye klabu yake. Sababu wakati mwingine watu hawaangalii tu mafanikio, si makombe, no, no, no. Kuna humanity, kuna mahusiano na vitu vingine vingi vinakuwepo katika mpira wa miguu. Kila sehemu pana favor, kila sehemu duniani favor. Hata kwenye uongozi kuna favor. Unaona zipo. Kwa hiyo nafikiri yeye ni part, na uzuri Yanga walichofanikiwa, wanafanikiwa kuwafanya wachezaji wao wengi wawe ni sehemu ya mashabiki wa timu yenyewe. Ndio tofauti mkubwa wa Yanga na Simba. Yaani mtu akichezea Yanga anakuwa shabiki kabisa wa hiyo timu, familia, yani wana hiyo, yani wana family wood ambao washatengeneza. Kwa hiyo na wako hivyo. Ndio maana mara nyingi sio rahisi kuta wakitumu wachezaji wao. Hapa katikati mambo mengi yametokea, watu, yani yametokea, yani maboko mengi sana. Yale angekuwa upande mwingine wa pili, hapa sasa tunaongea kitu kingine kabisa hapa. Mpaka vikao vimeshakaa, lakini wana tabia ya kuchukuliana, ya kucomfort, na hiyo ndio inawafanya hata kama wasipokuwa bora waendelee. Mwamnyeto leo anafungisha, kesho wanampa moyo, anafunga goli na kwa timu. Wakati huku ukifungisha nitolee. Unaelewa sio?
Hapo hapo kwenye familia hapo. Hivi amepata majeraha Pacome Zouzoua kwenye mchezo dhidi ya JKT. Wapo baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanatamani kuweza kumchangia, lakini uongozi ukasema hautaruhusu jambo kama hilo na wao watafanya kila kitu. Hii pia ina maana gani hii kwa watu, familia ya soka, lakini pia kwa wapenda soka?
Anafikiri kwanza viongozi wamehana, wame value kwamba ni mchezaji ambao amewasaidia kwa sehemu kubwa. Yaani leo tunapozungumzia heshima ya Yanga hii na mataji haya, huwezi ukaacha kuzungumzia jitihada na juhudi za Pacome. Even if msimu huu hakuwa na msimu bora, lakini huwezi kumhukumu kwa msimu mmoja ukiacha mingi aliyoifanya. Lakini pia ameumia katika mechi ambayo ilikuwa ni very crucial kwenye timu kutafuta ubingwa, na aliumia katika moment ambayo alijitoa kwa mwili na akili kwenda kufanya kitu kwa ajili ya timu. Kwa hiyo wakati mwingine zile juhudi viongozi wameona kwamba wazivalue ili ziwe zina positive mind kwa mchezaji kwamba tutakwenda kucover hizi cost kama zile, lakini bado haizuii wanachama kutafuta namna nyingine kuweza kumsupport, kuweza kwenda hospitali kama tawi na nini, mkaenda mkamsupport tu, lakini sio kama ni ajenda ambayo ni ya club. Mwingine anaweza akatafsiri kwamba okay, club pengine ilishindwa kumhudumia ndio maana ikaomba assistance. Kwa hiyo wameamua kulivaa wenyewe ili mteja aweze kufeel kwamba okay, klabu yako itakwenda kukusaidia na kukuhudumia kwa asilimia 100. Na Yanga wamekuwa na hiyo tabia. Leo tunamzungumzia Yao Kouassi, ingekuwa timu nyingine pengine tushamsahau. Alikuwa na jeraha baya sana ambalo lakini bado alimvumilia kwa muda mrefu mpaka amekaa sawa. Leo Mzize tunazungumzia haonekani uwanjani, ana jeraha baya sana lakini anakwenda kurecover. Dickson Job na wengine wengi. Kwa hiyo wamekuwa na huo utamaduni, ndio maana nakwambia kwamba hiyo familyhood ndio inafanya sasa mchezaji wakati mwingine atamani tu kurudi katika timu kwa sababu ya mazingira ya upendo. Mkiwa katika good moment watakusupport, ukikosea watakusupport. Leo unafikiri mtu kama Dube hata akiondoka ataisahau Yanga? Alikuwa katika wakati mgumu sana, anakosa magoli muhimu, timu haipati matokeo, lakini still wanaendelea kumtia moyo. Kwa hiyo wao nao wana value, wanaona. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Salamba, tulikuwa tumeumaliza msimu, mambo mengi yametokea, bingwa tayari ameshatambulika, lakini kuna vitu bado hapo vina mkanganyiko mkanganyiko kwa mashabiki na kwenye vijui mbalimbali vya soka. Mimi nataka kujua kwa upande wako watu ambao wamefanya vizuri kwenye nafasi zao mbalimbali ikiwemo kwanza tuanze kwa kura yako wewe, nani ambaye unampa kura ya MVP msimu wa 2025/26?
Faisal.
Akiwaacha wengine wakina Okello na
Wa pili Diarra.
Hapo sasa Kama ni category.
Ni hao tu. Kama sio Faisal kwangu mimi Diarra ndio ambao anatakiwa kuwa ni MVP wa msimu.
Sawa. Na mchezaji bora kwa maana ya beki bora.
Beki bora wa ligi kwa ujumla msimu huu nitamchukua Bacca.
Bacca.
Mm.
Kwa washambuliaji pia, mbali na Mosi Ndumumu ambaye amefanya vizuri na kufunga magoli mengi.
Ndio huyo huyo. Mshambuliaji ni magoli tu. Hakuna kitu kingine. Yaani huwezi kusema mshambuliaji ni magoli. Si mtaka mumpe hapa MVP na nini jinsi ya nyinyi. Au mmeshasahau leo hii? Na mkasema leo nyinyi mmeshasahau leo hii. Na mpaka ikawa kampeni kubwa. Ya mbona afunga magoli penalti? Ndio anayo mengi. Umo umo. Anayefunga mengi ndio mpira umeamua hivyo. Mlikuwa mmekaa hapa. Ah bwana, haya magoli mengi. Mbona kama magoli yenyewe ya kuungaunga ndio magoli hayo hayo. Kwa hiyo ndio umwe ndio top, ndio mshambuliaji bora.
Kwa nafasi ya kiungo pia.
Cha ushambuliaji au
kiungo cha ushambuliaji?
Kiungo wa ushambuliaji Faisal. Kuna lingine tena?
Kwa upande wa kikosi full, yani kuanzia ile first 11 yako ya msimu.
Diarra golini. Namba 2 Shomari Kapombe. Kwa sababu amecheza msimu mzima. Ingekuwa kama ya Kwasi amecheza, ningempa Max. Max tunaangalia msimu, ila amekuja kwenye muda wa mwisho. Kwa hiyo alichokitoa na alichokitoa Shomari na Shomari anadeserve. 3 Mohamed Hussein Tshabalala. 4 anacheza Bacca. 5 Rushine Biro. Timu yangu mimi hapo. Na ukuta unakuwa umekamilika hapo. Viungo kwa maana ya viungo hapo wa ulinzi, nafikiri hapo nitakwenda na Duke na Max. Nitatumia viungo wawili katika hilo eneo la nyuma. Pale mbele nitakuwa na viungo wale watatu. Maana yake katikati atakaa Faisal, upande mwingine atakaa Okello, upande mwingine atakaa Anicet Oura. Na pale juu ndo Umwe. Mbona kama hujafurahishwa? Pole.